Na tiketi daraja la kawaida ilikuwa ni 10,000, 30,000 na VVIP ni shilingi 50,000. Na tumesema tuweke hivyo ili tutengeneze namna ambayo tutaweka sawa. Na safari hii tuliplani pia VVIP yetu iwe na soft packages ya chakula ambacho mtu akija hata akikaa kuanzia saa 2 mpaka saa 6 ana feel comfortable uwepo wake yeye ndani ya Magomeni City Center Hall hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ni thamani ambayo tunaitengeneza taratibu. Kuwajenga mabondia kwenda level za kimataifa inahitaji subra sana. Wacheze mapambano mengi, watengeneze rank nyingi, wapigwe, watoke sare, washinde. Kwa hiyo vyote hizo watakutana na hizo changamoto. Wanaweza bondia kakutana na changamoto ya bondia mgumu, lakini tukasema kwamba hapa anakwenda kupigana ngumi za kweli, kusiwe na weka nyanyua, inama, inua, ushinde, ili mradi kutengeneza rank ya kwetu sisi Mafia Boxing. Utaona mtu akipigwa anapigwa kweli, na akishinda utasema yes, kijana kashinda kweli. Kama mechi iliyopita ya Bulldog Saidi Chino, mliona ilivyokuwa ngumu, lakini mwisho wa siku Saidi kuanzia raundi ya tano ya sita alifanya utulivu mzuri kabisa, mwamba kakubali na yeye akaridhika, matokeo akatoka, Saidi Chino akawa ameshinda. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima tu tukubali kwamba unapopata mabondia wazuri, tunapopata mabondia ambao wanakuja kuleta changamoto ya kweli, ndio tunawajenga vijana wetu kuelekea international standard boxing. Mgeni rasmi closed, na tutamtangaza kupitia page zetu na kupitia pia Crown TV, Crown FM na kupitia na TV nyingine ambazo zimeingia ubia nasi, kwa sababu tupo katika ithibati ya mwisho. Mwanzo alikuwa mmoja, lakini sasa amethibitisha mwingine, anasema bwana, kwa niaba hii, kwa niaba ya mama atakuja fulani. Kwa hiyo ndio tunapata ithibati ya mwisho. Watakapotuletea barua sasa ndio tutakuwa rasmi kuweza kusema. Unaweza ukasema halafu listimie ukasema tumekula ghai. Kupitia Mafia Boxing kuna package za bonus ya mabondia wetu wakishinda kwa pointi, lakini hiyo pointi a split decision wanapata ya kwao. Wakishinda kwa majaji wote, inaitwaje hiyo kitaalamu kwenye boxing? Lo. Unanimous decision. Kwa hiyo hizo. Kwa hiyo na akishinda KO. Kwa hiyo KO raundi ya kwanza mpaka ya tatu kuna hela yake, raundi ya tatu mpaka ya sita kuna hela yake, kwa ya sita mpaka ya 10 kuna bonus yake na package yake. Kwa hiyo hivyo vyote tumeviweka, lakini kwa makubaliano ya mkurugenzi mkuu Mwamba Zayumba King amesema kwamba kama kwenye goli la mama kuna 10, knockout ya mama itakuwa na 10 vile vile. Unauliza kazi babu, usiulize kazi. Dete ambaye yeye ndio tunasema ndio manager wa shughuli zote sasa hivi zinapofanyika Mafia Boxing, amenitumia ithibati ya mikanda ambayo atapigana Saidi Chino na Lusanda Komanisi kutoka South Africa, ni IBA Intercontinental Lightweight. Kwa hiyo tutakuwa na mikanda miwili. Kwa hiyo tutakuwa main card ya Ibrahim Mafia akipigana na Enoch Tete kutoka Ghana. Alafu vile vile Saidi Chino the Bulldog wa boxing anapigana na Lusanda Komanisi kutoka South Africa, IBA Intercontinental Lightweight Championship. Kwa hiyo hiyo mikanda miwili itachezwa hapa hapa tarehe 5 kuanzia saa 12 kamili jioni. Lakini vile vile tutakuwa na upimaji uzito. Upimaji uzito ambao tumeuplani ufanyike tarehe 4, Mungu akijalia inshallah. Tarehe 4 tutapima uzito mabondia atakavyokuwa akiwasili kupitia stesheni zetu ambazo nao pia wamehodhi haya majambo yetu na mapambano yetu haya, watakuwa wakionyesha live namna ambavyo bondia atakuwa anapokelewa, wanaingia kuonyesha kwamba wa mabondia wale ambao tuliwataja wote na tuliwahitaji wote wamefika kwa wakati. Na uzuri wa Mafia Boxing hatukopi mabondia. Mabondia wanalipwa kuepuka utii wa sheria bila shuruti ni kitu cha lazima. Unafanya lile ambalo linahitajika kuepuka kwamba fulani hapandi ulingoni kwa sababu hajalipwa cha kwake. Sisi hicho hatukitaki na hakituvutii kwa mabondia, kwa sababu ustawi wa mabondia wanatumia nguvu. Huu mchezo wa boxing ni mchezo hatari. Juzi umemwona AJ alipokula kikombe akalala kama vile yuko chumbani. Ni mchezo mbaya, ukikosea pointi moja umelala, unaweza ukalala pia ikawa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu mchezo ni wa hatari.
Kwa hiyo ni mchezo wa mtu apewe cha kwake, apewe haki ya jasho lake, asidhulumiwe, kusiwe na makando kando. Prince Dully Sykes, Baby Dianton. Mwamba ambaye kwenye game hivi mwanangu 25 imefika. Miaka 25 ndani ya game, ni sehemu katika team Mafia Supporters. Ni mtu ambaye anamsupport kwanza Antonio Nugaz. Pili ndio la kuja huko ni brand ambassador wa Mafia Boxing. Nikiwa na la kwangu Prince Dully Sykes lazima atimbe popote. Na Mafia akiwa na la kwake na tukiwa na la kwetu kama Mafia, lazima Prince Dully Sykes. Sio Prince Dully Sykes peke yake, yupo Medi. Na hii yote ni kuonyesha kwamba watakuwepo na wanamuziki na watu mashuhuri mbalimbali. Tumewapa mialiko waje wawe ni sehemu katika sisi ili kusherehekea vile ambavyo tunaviandaa kama Mafia Boxing. Na tutakuwa na VIP treatment kwa knockout ya mama ile itakayofuata. Tutakuwa na VVIP treatment kuanzia namna ambavyo watapokelewa hoteli, namna ambavyo wataletwa na magari hapa na entourage na king'ora kidogo watakuja na mabondia wetu kwa namna vile ambavyo watakuwa tunawafanyia. Kwa hiyo tutakuja kuiweka bayana, lakini kikubwa zaidi burudani ni ya kutosha, support ni ya kutosha, na wao watakuja kusema. Na hii yote ni kuonyesha kwamba namna ambavyo we Mafia Boxing tunavyokuwa supported na watu. Na hii nataka nitoe angalizo, nataka nitoe changamoto pia kwa vijana wote ambao wanacheza boxing. Usikate tamaa. Mafia Boxing itakuona huko huko kwenye gym yako ilipo, na kama ni mzuri tutakusajili. Tumeshasema plani yetu ni kuwa na mabondia 45 ndani ya miaka 10 ijayo, na kuhakikisha kwamba moja kati ya mkanda wa dunia unakuja Tanzania kupitia chapa bora ya Mafia Boxing. Hilo ni moja kati ya inner core, ile ya ndani, yani ile ya ndani, nia thabiti ya ndani, ya kuhakikisha kwamba mkanda wowote wa dunia, kiwango cha dunia unakuja, kama ambavyo nakumbuka fundi ambaye pia mtoto wake tunaye hapa, Magoma Shabani aliuleta mkanda wa dunia Dar es Salaam Tanzania, akitokea Tanga Makorora, na tunaamini kabisa tutauleta kupitia Mafia Boxing vile vile, kama alivyowahi kufanya Snake Boy Rashid Matumla, kama alivyowahi kufanya Francis Mwamba Cheka. Wote hao ni katika kutengeneza boxing history nzuri, na hii inatupelekea sisi kupata nguvu zaidi ya kupush agenda ya kwamba twendeni mkapigane, onyesheni vipaji vyenu, onyesheni vipaji vyenu, vijana wapate kupata riski zao. Na mnavyojua kabisa Ulaya ama nchi za wenzetu, boxing ni most paid sports. Ukiangalia unasikia bwana kapigana juzi kapata dola milioni 30. Tunatamani twende huko. Sasa ndio hatua hizi ndogo ndogo taratibu taratibu tuweze kuziona. Mfano Mungu akijalia inshallah, baada ya hili pia Juma Choki, fundi wa boxing naye pia tutakuja kumweka la kwake bayana tena kupitia Mafia Boxing. Mtafurahi, weka tuweke. Tukitoka hapa tuna mzigo wa Disemba. Tunaweza mzigo wa Disemba knockout phase 2, lakini leo tuongelee knockout ya mama phase 1. Sisi hatuko kwenye hamasa, tuko kwenye kujenga viwango vya mabondia wetu wapigane kimataifa, kujenga ranki kwamba bwana yule kutoka South Africa ana nyota 3 yule, tukimpiga tunachukua moja, na hapa tuna 2, jumla tutakuwa na ngapi? Na 3. Ni hesabu, sio ushabiki. Sasa hizo ngumi za kishabiki tukishachukua ile mikanda ya dunia ndo tunakuja, yuko wapi hapa nani yule ambaye alikuwa anatamba tamba unampiga, yuko wapi niletee fulani Cosmas Cheka unampiga, niletee fulani sio unapigana naye, si umenielewa vizuri? Hiyo yote ndo himaya, kwa sababu ziko fight potential 10 ambazo tumeshaziandaa loko, zitapiganwa pia loko. 10 best fight in Tanzania, 10 best fight, na ikiwemo pambano moja la mtu Mjivuni na mwingine kutoka Morogoro. Tutahakikisha yanafanyika na wanapigana, tupate mshindi mmoja. Ile atakuwepo siku ya pambano, atakuwepo, utamuona. Na tumemwambia mwezi wa 12 naye kwenye knockout phase 2 lazima atapigana naye, kwa sababu bondia ambaye tulimtaka acheze naye alichomoa. Wa kwanza kachomoa, wa pili kachomoa, na ndio kwa maana tumemtoa. Ndio maana nikamuuliza Kidete ile listi ya mwisho, je, ndio hii? Ndio akanitumia listi ya mwisho baada ya wale. Kwa ndio kwa maana Richard Mtangi hatucheza mechi hizi hapa, atacheza mwezi wa 12 insha Allah, na anajifua na yuko sawa na yuko bado chini ya Mafia Boxing. Chukua hiyo.
Ninakupenda we, yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na kusumbua. Tarehe 5 Prince Dully Sykes naivunja pale. Mimi napigana na fani yangu bwana. Nipo hapa Mafia Boxing Kuwaambia waandishi wa habari kwamba tarehe 5 nitakuwepo insha Allah na nitaperform pale nikiwa kama brand ambassador na mwanafamilia wa Mafia Boxing Dully Sykes Brotherman. Tarehe 5 nitakuwa pale na nitaperform kuwaburudisha rafiki zangu ambao watapambana na mashabiki ambao wamekuja kuangalia boxing siku hiyo.
Opalina.
Opalina, kwanza pole sana dada kwa yale yaliyokukuta ungejua. Yes.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Madi. Mimi naitwa Madi na nafikiri wengi wenu mnafahamu vizuri sana kwamba mimi ni mwanamichezo. Kizungumzia neno wanamichezo namaanisha mpaka boxing, tennis, football, volleyball, kila kitu. Lakini hii leo nipo hapa Mafia Boxing kwa sababu mimi ni mmoja kati ya mabalozi wa Mafia Boxing na nipo hapa kwa ajili ya kufahamisha umma ambao upo nje uko saizi unatusikiliza, unatuangalia kwamba tarehe 5 hakuna kitu ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye hii Afrika. Zaidi watu wote watakuwa wako makini kwenye TV zao ambao watakuwa hawajaweza kufika hapa kuangalia namna ambavyo wanangu kunyuma wanafanya vitu vyao. So karibuni sana wote ambao mko pembeni mwa Magomeni, mpo pembeni mwa Dar es Salaam. Ukumbi wetu unaingiza watu zaidi ya 600.
600.
Kwa hiyo hata kama utakosa nafasi, mkurugenzi pamoja na Nugas amenifahamisha huku pembeni kutakuwa kuna flat screens, watu watakuwa wanaangalia kupitia kwenye televisions ambazo zitabahatika kuonyesha lipambano la knockout ya mama. Bwana wanangu, mambo vipi? Nisi mnakumbuka kile kitu chetu au vipi?
Yeah.
Pia tuta release wimbo wetu Mafia Boxing Anthem ambao tutaufanya siku hiyo hapa kwa mara ya kwanza kabisa, dunia itakuwa inautazama. Au vipi bwana? Tuimbe kidogo. That's me.
That's me.
That's me. That's me.
Mafia Young.
Hizi pembe nne nazimudu kinoma. Blue corner, blue red lazima utashonwa. Hizi pembe nne kama ghetto umenisoma, napata wala pote kama Masai na boma.
Oh.
Ibrahim Knockout, hatuna muda kupoteza, time zisha.
Imetosha. Master. Imetosha hiyo. Tukutane tarehe 5.
Habari za saizi ndugu zangu, mablaza, heshima zenu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia ningependa kuwashukuru management yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuniamini tena na kunipa nafasi nyingine tena. Anachoweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri chini ya uongozi wangu wa Mafia Boxing, niko vizuri, niko safi, niko na afya njema. Kazi itaonekana. Kazi itaonekana kwa sababu nimejipanga vya kutosha, pewa muda mzuri wa kujiandaa na fight. Kwa naamini hivyo, tuko vizuri. Kazi itaonekana.
Chino, kabla ya pambano lililopita, kwa maana siku ya kupima uzito, ulituambia mpinzani wako utampiga hata yeye mwenyewe hatabisha kwa nini amepigwa.
Ndio.
Tuambie sasa, unakwenda kwenye fight hii, ni fight ya mkanda, maandalizi yako nini ambacho umemwandalia mpinzani wako?
Maandalizi yangu yako vizuri, yako safi kama hivi unavyoona kwamba kuna kitu kipya tumeongezewa. Tumeongezewa kocha mwingine wa kigeni ambaye naye kaja na skills zake mpya ambazo katuongezea. Kwa hiyo naamini fight hii inayofuata na fight iliyopita kidogo kutakuwa kuna utofauti hata katika performance. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu tuwe na afya njema mpaka siku ya tarehe 5 mwezi wa 10, wapenzi na wadau wa mchezo wa ngumi kwa pamoja waje kushuhudia burudani, maana siku itakuwa sio kupigana, ni burudani. Yeah.
Bulldog, ni kitu gani kipya kimeongezeka kwako baada ya ujio wa kocha huyu mpya?
Kitu kipya kilichoongezeka ni skills tu. Kuna baadhi ya skills ambazo hatukuwa nazo tumeongezewa.
Na hizo skills mwambie ataziona siku ya tarehe 5.
Na hizo skills siku hiyo tarehe 5 lazima zitaonekana, na ndio maana nikasema tarehe 5 hakutokuwa kuna ngumi za ovyo ovyo, basi kwa kuna burudani, kwamba unaangalia ngumi mwenyewe unatabasamu, unafurahi, unaona kweli hapa naangalia ngumi.
Nilikuwa na swali na naitwa Amadi Kombo, natokea Boxing Safari.
Ndio.
Chino, kwenye pambano iliyopita tuliona kulikuwa na ugumu kiasi.
Yeah.
Kwenye pambano hili umejipangaje? Ikiwa kama vile ambavyo ulivyotegemea kwa mpinzani wako ukakutana na kile ambacho hukukitegemea, umejipangaje kwenye hilo?
Kwa pambano hili kidogo itakuwa na utofauti kwa sababu fight iliyopita kidogo kwa kuna changamoto ya uzito. Kwa sababu rahisi labda kwa sababu haikuwa title kama sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunagombania ubingwa wa IBA. Fight iliyopita ilikuwa ni fight ya raundi 10 lakini haikuwa ubingwa. Kwa hiyo opponent pia alivyokuja nilichokitegemea kwa tofauti, kwa sababu kwenye uzito pia hakuweza ku make weight, afu na mimi nilikuwa nishaumia sana, nishafanyishwa sana mazoezi. Kambini kwetu kama unavyojua kwamba ni kambi ngumu, Mafia Boxing ni kambi ngumu. Ya, kwa hiyo nilishafanya sana mazoezi. Kwa hiyo ilipofikia siku ya kupima uzito, mimi nilikuwa niko in weight, nilitoa kilo 61.3, lakini opponent wangu alitoa kilo 65.9. Alizidi kilo nyingi sana. Na ndio maana tukaona kwenye ringi nikashindwa kucheza ule mchezo wangu wa kwamba tupigane, kwa sababu nikaona kabisa kwamba kanizidi kilo nyingi, kwa inaweza kuwa na madhara kwangu.
Chino, zungumza na mashabiki wako hasa kuelekea knockout ya mama.
Nachoweza kuambia tu mashabiki zangu kwamba wasiwe na wasiwasi na mimi, wasiwe na pressure yoyote, niko vizuri, niko fiti, na wakaribisha sana tarehe 5 mwezi wa 10, namaanisha wiki ijayo hapo kwenye usiku wa knockout ya mama. Na mimi watakuja kuona kitu kipya. Kama nilivyosema kwamba sasa hivi hatupigani pigani, nataka watu waliokaa pembeni waje kuangalia burudani. Kwa nawakaribisha sana usiku wa knockout ya mama.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nimtakie rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion pamoja na viongozi wote ambao wapo katika kampuni hii ya Mafia Boxing Promotion. Vile vile pia niwashukuru vyombo vya habari nyote mliokusanyika hapa na mlioitikia wito wetu. Na vile vile pia tuwashukuru wadhamini wetu ambao wametusapoti na wametuunga mkono ikiwemo Asas na GSM na Crown Media na wengineo ambao kwa sababu wadhamini ni wengi sana. Vile vile pia nishukuru kampuni yangu pendwa Maisha Cashers and Food Life ambayo inajihusisha na korosho. Ninachotaka tu kuambia katika pambano la knockout ya mama ni pambano la aina yake na pambano lenye ladha tofauti ambayo haikuwahi kutokea hapa Tanzania. Knockout ya mama, cha kwanza ili pambano tumeliita knockout ya mama kwa sababu tumeona mama anasapoti michezo na sisi vile vile hatukukubali kuwa nyuma, tukaona tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu sisi anatutolea macho sana vijana, kwa sababu anajua akitutupa nini kitatokea mitaani. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hichi alichokifanya, yeah, na anachokifanya katika michezo, yeah.
Na anachokifanya kwenye michezo.
Ibra, kwanza hongera, umekuwa knockout master kweli.
No.
Mthailand mechi ya mwisho hapa.
Ndio.
Shughuli yake iliisha mapema sana. Hakutoboa hata raundi tatu.
Ndio.
Tegemee hiki kitu ambacho kimefanyika kwenye fight ya mwisho ndio kitakwenda kufanyika kwenye fight hii kutokana na maandalizi yako, kwa sababu tumezoea mabondia kutoka Ghana wanakuwa wagumu mno.
Ndio. Ni kweli. Hicho kitu mkitegemea kwa sababu hata tunapofanya mazoezi nia yetu ni mpinzani asimalize. Kwa hiyo sisi waga tunapata mshangao mpinzani akimaliza kwa nini kamaliza? Tulifeli wapi? Na hatushtuki kuona tumeshinda raundi ya kwanza au tumeshinda raundi ya pili. Kwa sisi tunakuwa na mshangao mtu akimaliza basi. Kwa hiyo niwatoe tu hofu kwamba tumejiandaa vizuri na mazoezi yapo ya kutosha. Yeah.
Baada ya knockout ya mama sasa, watu wategemee Ibra kwenda nje, kwa sababu fight nyingi wamekuona ukiwa unapigana hapa.
Ndio.
Kuna mtu alishatapika ubwabwa hapa, lakini ilikuwa ni ndani.
Ndio. Ndio.
Tegemee kumuona Ibra akivuka mipaka ya Tanzania baada ya fight hii.
Hilo swala mimi nadhani niwachie tu uongozi. Uongozi wangu ndo utajua Ibra atavuka mipaka au hatavuka mipaka. Yeah.
Ibra, tumemsikia Lugha Inakuwa kama bonus. Umeongeza nguvu kiasi gani kisha kwamba ndani ya raundi tatu mtu analala na milioni 10 inaingia mfukoni kwako?
Cha kwanza katika hili pambano tunavyokwenda kucheza, hatukwendi kucheza kwa ajili ya milioni 10. Tunakwenda kupambania heshima ya mama, kwa sababu heshima ya mama ni zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo ipo milioni 10 nyuma, lakini sisi mabondia tunacho focus ni heshima ya mama. Yeah.
Ni mkanda mkubwa ambao unaenda kuchezea, lakini pia huenda kwenye historia yako au career yako ya ngumi ndio mkanda mkubwa unaenda kuchezea.
Ndio.
Ni hamu yako kubwa kiasi gani kuhakikisha kwamba unakwenda na historia hiyo ya kubeba mkanda kabla hujafika historia ambayo kaizungumza Nugas na kubeba mataji makubwa ya dunia?
Ndio. Ni kiu kubwa kwa sababu ilishawahi kutokea. Bahati nzuri au bahati mbaya tuli draw, hakupatikana mshindi, lakini na kwenda kujisahihisha makosa yangu ambayo niliyafanya nyuma au mistake ambayo nilifanya nyuma. Yeah.
Thank you for the opportunity for me speaking out. I really appreciate Mafia Boxing Promotion in Tanzania, especially the boxers. They really show me love and they show the comparings. They show the manners of understanding. Although few of them, the languages, it was very, very different. It was very difficult for me for some times when I first entered the Tanzania. Like for me speaking my own English and for them speaking Swahili, so not understandable inside the games. But at least for we going on, at least they are grappling the English and they are grappling my understandable. So I really appreciate all the boxers for we being in the camps. We have been doing a lot of games, a lot of hard work, pains. Everybody feel the pains or because of us to get this goal. So I'm making this goal on the October 1st, October 5th. Yes, we are making the goals. At least making the title, making the title to be us. At least not the title should be outside there. So, and I'm really, really at least 100% of sure that for me being in the camp for a good three months, at least, my boxers are doing well. I'll be seeing some improvements, a lot of improvement on it. At least, normally, when the first game that I came, so I was seeing there was some mistake on the games. At least nobody is perfect. So for me being at the coach, as my job. So as my job, I need to correct some mistake. But I'm very, very sure for this kind of the game on the 5th of October, they are making the best of them. You are going to give them 100% of encouragement that day. I'm very, very sure of that. That's it.
Apart from language barrier in terms of communication, you with your boxers, tell us the difference between, because you have a boxing academy from 5 years to upward in Nigeria, because I saw some posts in your Instagram accounts. The technically difference between academy boxers and these professional boxers that
Nice, nice. For you going to that way, you cannot be comparing those that are brought up from the childhood. You understand? Or my academy, we brought up a kid from the childhood to upward. So here is they are professional already. So you can't be comparing those that are trained with my own abilities. So and compare to the ones that I just came to train. So at least they need to give me some time, and we need to have some time, some time to make it so perfect. But for the only the 3 months that I be here and train with my boxers here, at least they are grappling some things. They are grappling some things. But you cannot be comparing what my kids, what people I used my hands and brought up. I'm not the one that brought them up because they are professionals already. So, and they have the high key already. They are good already. All what I need to do is just for me to just put some tips, some drill inside them, and they are grappling it. So they're not a kid. So they are professional already. So let's go.
So should we expect more to come than last time? Because the performance of your boxers last time was so superb and marvelous.
Do you mean the last event?
Yes.
Yeah.
The last event, they did well. But no, at least you can't tell me maybe I should choose the best and another person choose the best. Everybody is not equal. The way you are watching your boxing is not equal. I can watch my own boxing and watch them to the fight to the best way. And some people tell me to watch their boxing and they don't feel it better. But for me, as for their own experience, as for their own IQ, so they're doing well. But all what I need just need to do is for me just did 1 plus 1, 2, to just make some things that is wrong inside them and I correct the mistake. Simple.
And lastly, your views about the boxing influence, especially in our country. Your views about boxing influences here. The way people are supporting their boxers, promotion, supporting the boxers, the fans, the way they came into the stadium, to the whole weigh-ins process.
No, me, I really love the way they are taking the boxing here. Yes, I really like even the promotions, the way they are doing their boxing promotions here. Me, I was very, very interested because when you get to some another country like mine, so they don't take the some people cannot encourage boxing like the way you people are encouraging boxing. Can you just see everyone like this being up because of the conference? Yes, that is good. If you see in the camp, I can be seeing a lot of kids like a uniform, like a clothes, like anything. Like me, I have a lot of clothes because that one shows an encouragement to the boxers. So I can see they are doing well. They are we're talking about the promotions. Yes, they are doing well. They are doing well to them, to the boxers, because that one will show them encouragement so they can know to know what they are doing on the boxing. So I really love the way they are doing as a promotion. Yes, it's good.